Family. It's your boy Ice and I'm back again with another video, man. And on this video, nimeona nifanye tu hii video. I don't normally do such videos, manze, but I had to do this one. First of all, rest in peace to Raila Amolo Odinga, manze, baba. Walikuwa babu yetu, ni kama babu yetu sisi wote. Sijui kama mnanielewa. Manze, rest in peace to baba. Nimeona niwapeleke tu na rada. Juu hata mimi sikuwa najua much about him. I just want to share with you the history of Raila Amolo Odinga. So manze, imeniuma jo, imeniuma watu wangu, imeniuma. Mimi na sitawadanganya. Unajua kitu ikiniuma mimi lazima niwaambie. So history ya Raila imeniuma manze. So leo kuamkia leo, today is on Wednesday 15th October. Hii tutamark kwa calendar. This will be a national day in every year. Sijui kama unaelewa.
Holiday.
Lakini mimi si mjaka by the and I was not a die-hard fan for Raila, but ni ile tu wenye vile nilikuwa nabambika vile Raila hakuwa na mambo mingi, unaelewa? Raila alikuwa tu yani ni baba, sijui kama mnanielewa, ni baba. Yani hata kuna wale ma die hard, sijui kuna wale watu ma die hard, wale wa Rao, sijui si mnawajua? Kuna wale watu mimi sasa sikuwa hivyo, but mimi ni ile yenye I'm not that much into politics, but mi Rao tu alikuwa tu yani alikuwa tu ananibamba vile alikuwa na hiyo aura ya leadership nini, lakini yenyewe ni ile yenye hakuna watu wajaimpea chance. So let's dive straight into it, manze. Aya, tunaanza na jina yake ni Raila. Official names also known as Raila Amolo Odinga. So, he was the Prime Minister of Kenya. Hiyo nayo mimi sijui kazi ya Prime Minister inakuanga nini, but alikuwa Prime Minister. So Raila Odinga was born on January 7, 1945, Maseno, Kenya. And is a Kenyan businessman and a politician who served as Prime Minister of Kenya from 2008 to 2013, following the continuous presidential election of December 2007. Oh, hiyo ni ile time ya vita. Nye Rao lakini amekaa. Rao yenyewe amekuwa kwa gava. Yaani ni lenye aje kwa orezo, but ni kama ameonja kuwa president ki nini ndasemaje? Ki design, ameonja kuwa preso ki design. Sijui kama unaelewa. Aya, early life and political activity. Odinga is the son of Jaramogi Oginga Odinga. Oh, huyo ni babake. Huyo si ako sahi? Ako alive ama alikufa?
Kufa.
Oh, mwenye yako ni bro yake, yeye anaitwa Oginga Odinga bado. Okay. The first vice, oh, Jaramogi Oginga Odinga, the first vice president of independent Kenya. And Mary Juma Odinga. Oh, mamake anaitangwa hivyo? Hey, sijaijua. Okay. After earning a master's degree in mechanical engineering in East Germany in 1970, Odinga returned to Kenya to become a lecturer at the University of Nairobi. During his time at the university, Odinga also engaged in engineering-related business ventures, including one that would later become East African Spectre. We, hii kizungu ni ngumu. But hapo sijui kama hapo si mmeelewa. Alienda shule akasoma, akasomea nini, alienda University of Nairobi akasoma kusomea engineering related business ventures. Sijui kama hiyo sijui ni nini. Wale wenye wako kampo nyinyi ndo mnaelewa. So he left the university in 1974 and was soon employed by the Kenya Bureau of Standards, where he attained the position of deputy director in 1978. Wow. 1978 mimi nilikuwa wapi? I was not even known. Sikuwa najulikana kama hata nita nini, I'll be ice. Sijui kama mnaelewa. Sikuwa hata najulikana if I'll be ice. So, in the 1970s and 80s, Odinga was politically active and supported government reforms in Kenya. In 1982, he was accused of plotting against Press Daniel Arap Moi and was imprisoned without trial for 6 years. Wow, Raila aliingia jela. Hiyo nayo ni new to me, I swear. Hiyo sijui. Oh, lakini nasikianga story ya hiyo post nilikuwa inaitwa post violence election, hiyo yenye ilikuwa 2007, ilikuwa kuhusu Raila na Kibaki.
Kibaki.
Oh, okay. Oh, kumbe ilikuwa, oh, alikuwa jail for 6 years. Okay, after Odinga's release, he was twice arrested for campaigning against one party rule, and in 1991 he sought refuge in Norway. Hey, na Rao alikuwa anapenda makantri za juu manje nje. Yaani Rao hakuwa anatulia Kenya. Yaani ako huko, ako huko, ako huko.
Kenya kulibo.
Hey, Kenya kulipa. Lakini hiyo lifestyle napenda watu wangu. So, okay. He returned to Kenya in 1992, however, and was elected a member of the National Assembly that year under the banner of Forum. The rest, hizo ni mambo mingi, hizo ma Ford K nini, hiyo ilikuwa party yake. Hizo nayo sielewi.
So in 1997, Odinga stood unsuccessfully as the NDP's candidate for election as president of Kenya, but was able to retain his seat in the National Assembly. So bado hapo alikuwa tu bado nile anajaribu kukua nini, kukua as in, hapa alikuwa anajaribu kukua the candidate for the president election. Sijui kama mnaelewa. Hapa alikuwa anajaribu kukua sasa preso. But all in vain, but mi sijui nani ali. Nilikuwa nasikia tu watu walikuwa wanasema ati ni babake ati alimwachia laana, akasema ati hatawahi nini, hatawahi lead.
Uzuri tulisikia.
Hiyo mimi sijui, hiyo nilisikia ni kama ni hiyo. Sijui babake, baba ya Raila alisema hatawahi lead. Sijui, I'm not sure. Hizi mambo ni mingi, hizi ni za machama, the LDB, LDP, sijui nini. Sijui kama wame 2007 election and aftermath. Hizo ni mambo mingi. The ODM was hizi ni mingi bro. Sijui mambo ya Kofi Annan, sijui akafanya nini Odinga, sijui nini in the run up. Acha nione hapa gani information gani hapa itasaidia. Let us see, let us see what, let us see. Oh, NASA. Oh, Raila bado unakumbuka hiyo chama ilikuwa inaitwa NASA? Hiyo ilikuwa imezoza NASA.
NASA, NASA, na
Ati on September 12, NASA had issued a list of what it deemed to be irreducible minimums. NASA ni Raila, lakini Raila alikuwa na aura. Unaona ile aura ile ya kuambia watu wafanye hivi na wafanye. Raila alikuwa mnoma. Okay, let us see. Acha tuone, acha tuone. Aha. Mpaka ikafika ile time ya handshake. Si mnakumbuka handshake ile ya Raila na Uhuru, na maandamano nini, story ya maandamano, BBI, sijui ku amend constitution, sijui nini, 2022 election aka yenyewe hii mambo ilikuwa mingi manze.
na maandamano. Round walianzanga.
So my people, hiyo and acha niende hapa. So Raila, he was born in 1945 and died in 2025.
45. 45.
1945, yeah. Ama siko sure, let me see. Ni 19? Alizaliwa January 7, 1945.
45.
Raila ni mtu wa January. Enyewe ndio maana kukaa ngumu. Sijui kama unaelewa kukaa ngumu. Alafu amegenya October 15, Kerala, India. Manze, so rest in peace to baba. Sina mengi ya kusema. Mimi nilikuwa tu nataka tu kwa, lakini ni information mingi ya politics hapa na hapa sijui kama hii hamtaelewa, hata mimi mwenyewe sitaelewa hata nikiwasomea. But the keyword ni manze, nilikuwa tu nataka tu kucelebrate tu baba. I don't normally do this kind of videos, but I just had to do this because manze baba mi alikuwa ananijazz, unaona? Kivyangu, mi kivyangu, I was not a politics person, but mi alikuwa tu ananijazz vile alikuwanga tu, yani na as in alikuwa kwa zone yake, sijui kama unanielewa.
What's one thing you love about Baba?
One thing I love about baba ni yeye hakuwa anatambua. Unaona, baba yeye hakuwa anatambua, yeye alikuwa anasimama na nini yake, as in na words zake. Akisema ni hivyo ni hivyo, yeye akijiambia ni hivyo na inabaki kuwa hivyo. Hata mimi hivyo ndo nataka nikue, eh? Nikisema ni hivyo mimi nasimama hivyo. Hakuna best nikisema leo siendi, leo hatuendi nje, hatuendi klabu, hatuendi. Nikisema sikunywangi pombe, sikunywangi pombe. Mwache kuniforce.
Sema tuandamane, tunaandamana.
Akisema sasa hiyo ndo ilikuwa inachekesha. Baba alikuwa anaambia watu waandamane, watu wanaandamana. Sijui kama unaelewa. But it's all good, my people, man. So rest in peace to Baba. Hata oh, hiyo ni ya press. Okay. So rest in peace to Baba, manze. To all the people who feel affected, to his family, my condolences, and to all the people who, to all his diehard fans. Unajua wanasikia ni kama amepoteza baba mzazi. Ma diehard fans wa Raila, wa Rao, hawa wanasikia ni kama amepoteza wazazi.
But he's a father to very many people.
Yani it's a father to many people, manze. So manze, my condolences to all the people who feel affected. I'm affected, ndio maana nimefanya hii video just to celebrate his life. I don't know much about him on his politics side, hizo za kitambo, but because tulizaliwa tukampata and tumekuwa tumemwonaona. By the way, mimi nimewahi baba Real life, but sijai kuwa in contact. Unaona ile yenye unaweza ona mtu lakini huwezi kuwa in contact na yeye. So my people, yeah, so thank you so much. Like the video, subscribe. Road to 100,000 subscribers, man. Nawapenda tu sana. My condolences to Baba's family and to all the people, man. Yeah, I don't have much to say. We go.